Ngoja tulia.
Sema kwamba we need to fight corruption fairly, not selectively. Hiyo lazima ifanyike because ni jambo la kusikitisha sana, na mmesikia mawakili wameongea yote. Mimi I remain the same, hata wakijaribu kunisukuma I will not bow. Nataka niwaambie ya kwamba yale yote ambayo yanafanyika, kila mtu anajua ni sababu ya my political stand, my political position ambayo mimi nimechukua katika nchi hii. And let me tell you, kama mnataka kunisukuma because of that, tafuteni mtu mwingine. Aisha will remain the same, the Iron Lady, defiant. Hayo ndio maneno ambayo nataka niwaambie, na niwaambie ya kwamba mimi mahakama hii nitaingia na kutoka, kama ni polisi nitaenda na kutoka, na msimamo wangu utabakia ule ule. Hakuna hata siku moja, hata siku moja sitaweza kubadilisha. Mengine ya kisheria mawakili wangu wako hapa kuyaangalia, na mimi kwa upande wa kisiasa, so long as wanaifanya hii kesi ama hizi kesi zote ambazo wananisukumia ni za kisiasa, I'm also a politician. We are in the same field. Tutapigana kisiasa mpaka mwisho, tuone nani atasarenda. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie yale ambayo najua yananifuata sahi. Next, mimi I'll be charged with murder very soon, like 2 weeks to come, mimi mtanikuta hapa tena, kwa sababu tayari wameshapiga, wameshafanya kila kitu, na sasa wanileta hapa na wananitaji mimi na murder. Lakini nataka niwaambie, Mkenya mimi halisi siwezi kuhama hii nchi. Niko hapa na mimi kama kiongozi nikiitwa nitaitika katika koti yoyote katika nchi hii yetu ya Kenya, na nitakuja na nitahakikisha kwamba nitapigana kutafuta haki yangu kwa koti hizi na nje ya koti. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, Aisha Jumwa ndio mimi.
And as is natural with all politicians, she could be harboring political ambitions for higher political office and is not a flight risk. However, the court will not grant the first accused person a free bond as requested by the defense team. The first accused person may be released on bond of Kenya shillings 5 million shillings with one surety of a similar amount, or in the alternative, cash bail of Kenya shillings 2 million. The second, third, fourth, fifth, and sixth accused persons each will have their bonds to be reviewed, and their bonds are reviewed from Kenya shillings 10 million with one surety of a similar amount to Kenya shillings 2 million with a surety of a similar amount, in the alternative, cash bail of Kenya shillings 500,000 shillings. And should they fail to raise the bond, the court will still review their bond terms.
Charge sheet inasema mheshimiwa kuna shilingi milioni 2.5 million, 2.5 million, ambazo anatuhumiwa kwamba zilipatikana kwa akaunti yake. Pili, money laundering ya shilingi 900. Kwa hivyo conspiracy ni ya shilingi milioni 19. Tumeelezea mahakama ukweli kwamba hili dhana ya kwamba kuna milioni 57 ni story ambazo zilikuwa zimewekwa ili mheshimiwa anyimwe cash bail ama ile cash bail yake iende juu. Mahakama imeweza kumwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 2, ashalipa, ametoka, na watu wengine wa CDF wako hapa. Sofia ashatoka na Margaret ametoka. Tunaendelea kuprocess wengine, wote watatoka nje. Ukweli ni kwamba haikuwa kazi rahisi. Let me explain in English briefly for the benefit of the viewers of English version, is that Mheshimiwa has been charged with a very political offense.
Kama umekuja na gari, ingia na gari, muende salama nyumbani, mama ako huru.
Amina. Watu wanaenda, watu wanaenda.
Watu wa Kaloleni kujeni hapa.